And the Bible says, "My commandment is this: love each other as I have loved you. Greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friends. You are my friends if you do not do what I command. I no longer call you servants, because a servant does not know his master's business. Instead, I have called you friends, for everything that I learned from my Father, I have made known to you. You did not choose. I want to speak about the God kind of love. The God kind of love. And that is what we have just read, that Jesus is telling his disciples, the only commandment I leave with you, the only commandment I leave with you is the commandment to love one another as I have loved you. Anawaambia ya kwamba ile sheria ama ile sheria yenye nitawaachia ni ya kupendana tu. Hakuna sheria ingine ambayo Mungu aliwaachia mitume wake. Kwa sababu in the Old Testament we talk about the 10 Commandments. But the commandments, when Jesus came, they were summarized into two. And the Bible says the first one is love the Lord your God with all your hearts, with all your soul, with all your strength, and with all your might, and love your neighbor as you love yourself. And now Jesus, as he was talking to his disciples, as he was about to depart, he told them, I will leave you with no other commandments, but the commandment to love one another as I have loved you. Na anawaambia niliwapenda kiasi ya kwamba siwaiti nyinyi watumishi, lakini nawaita nini? Marafiki. You are my friends. That is the kind of love that God loved the disciples with. And it is still the kind of love that God or Jesus has loved us with. That wakati tunaposimama, tunapokuja kwake, we are not supposed to come as servants. We are supposed to come as who? Friends. And then another place anatuambia ya kwamba tumeitwa wana katika ufalme kwa sababu tulizaliwa ndani yake. We are sons and daughters in the kingdom of God. Na mahali pengine tunaambiwa ya kwamba kwa sababu ya sons and daughters, we are gods and the sons of the Most High. Kuna mahali penye Yesu anawakumbusha ya kwamba mmeitwa wana, yani mmeitwa miungu. You have been called God. And that one, he has quoted it from the book of Psalms 82. Mahali ambapo tunaambiwa ya kwamba you are gods, the sons of the Most High God. So we are born in the family of God, and we are born by the blood of Jesus, so we are sons. That is what love can do. Praise the name of the Lord. That is what love can do. Because that love, it is love that brought us to be called the sons of God. Hatungeitwa wana wa Mungu kama Yesu angetupenda mpaka akufe msalabani. A common verse that we know all of us says that for God so loved the world. That is John 3:16 ambayo inasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him shall not perish. So we are not bound to perish, and that's not being bound to perish, we will not perish because of love. It is love that gives us life. Yaani ni upendo wa Yesu peke yake ndio unatupatia uzima wa kuishi milele. Bwana Yesu asifiwe. And then when we talk about love, I normally say love is the most abused word in our generation. Neno upendo ni neno ambalo ndilo limetumika vibaya sana katika generation yetu. Ya kwamba the Bible says that God loved us, that he gave. And he gave what? His begotten son. And what did the son do? The son did all the work that he was supposed to do, but the ultimate price that he paid is to give his life. He gave his life up for us. Praise the name of the Lord. Sasa nataka kuiangalia huu upendo in the perspective of the book of 1 Corinthians chapter 13. And that one is common. Hiyo kila mtu anajua. It is the old chapter that talks about love. It is the only old chapter that talks about love.
Kutoka mwanzo mpaka mwisho inaongea kuhusu nini? Upendo. Lakini kabla hatujaenda kwa chapter 13 hiyo, chapter 12 inaongea kuhusu the gifts of the Holy Spirit. Paul anaanza na kuwaambia Wakorintho ya kwamba I do not want you to be ignorant of the gifts of the Holy Spirit. Na anaanza kuziorodhesha ya kwamba it is God who has given some to be, has given, yani the same Spirit has given some to have the spirit of the gift of prophecy, the gift of healing, the gift of speaking in tongues, the gift of discernment of spirits, the gifts of knowledge, the gift of wisdom. They are 9 and you know them. Kwa hivyo zimeorodheshwa hapo. Lakini akienda kumalizia anawaambia ya kwamba I will show you the more excellent way. The more excellent way. Na sasa akimalizia verse ya mwisho katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 12. 1 Corinthians chapter 12. Anawaambia ya kwamba and now chapter 12 mstari wa mwisho nasema aje? And yet, acha nisome mstari wa 31. Verse 31 inasema, now eagerly desire the greater gifts, and yet I will show you the most excellent way. Anatuambia ya kwamba, ama anaambia Wakorintho ya kwamba mtamani vile vipawa ambavyo ni vya maana sana. Na ukiangalia anafananisha hivyo vipawa na mwili wa Kristo ama mwili wetu, kwa sababu anasema sisi zote ni viungo katika mwili, na mwili uko na viungo vingi, lakini kuna viungo ambavyo vinaonekana sana na viungo ambavyo havionekani viko ndani. Lakini vile viungo ambavyo havionekani, vyenye vinaonekana vinakaa vya maana sana, lakini vile ambavyo havionekani ndivyo vya maana sana kuliko vinavyoonekana. Praise the name of the Lord. Na anasema ya kwamba as the body is one and the hand cannot say because I'm not leg, I am not part of the body. Anasema ya kwamba we are supposed to be one like that. Ya kwamba wewe uko na mahali pako ambapo unashikilia katika mwili, mimi niko na mahali pangu ambapo ninashikilia katika mwili, and unless we are united and we love one another, we cannot work together. Kwa sababu nitasema mimi nitaendeleza kipawa changu kifanye exploits, nisipojua ya kwamba I need that your gifts and I need that your talent. Yaani ile kitu chenye Mungu ameweka ndani yako ninakihitaji pia ili nikapate kukua na kufika mahali ambapo ninaenda kufika. And that is what causes division in the body of Christ. That is what causes what we call comparison and competition. Because kila kiungo kina compete to outshine the other. You cannot use, huwezi tumia mguu mahali pa mkono, na huwezi tumia macho mahali pa masikio. So if everyone has, if we can take the church like the body that we have, that mguu atumike kutembea, mkono atumike kufanya kazi, macho yatumike kuona, I don't think whether the church, there will be hatred in the church. Ama kutakuwa na divisions in the church. We'll work together in love. So that's why anaongea kuhusu the body and the parts of the body, na anaongea kuhusu the gifts of the Holy Spirit na ile kazi yenye zinatakana zifanye, and then anarudi kusema mwishowe, but I will show you the more excellent way. And when he says, I will show you the more excellent way, he starts chapter 13 by speaking about the gifts of the Holy Spirit. Na Biblia inasema ya kwamba in chapter 13, if I speak in tongues of men and of angels, but do not have love, I am only resounding gong and a clanging cymbal. If I have the gifts of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have faith that can move mountains, but do not have love, I am nothing. If I give all I possess to the poor and give over my body to hardship, that I may boast, but do not have love, I gain nothing. And then verse 4 anasema, love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud, it does not dishonor others, it is not self-seeking, it is not easily angered, it keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices in the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. And then verse 8, nikimalizia hapo, love never fails, but where there are prophecies, they will cease. Where there are tongues, they will be stilled. Where there is knowledge, it will pass away. Biblia inasema ya kwamba anaelezea upendo huu ambao anaongea kuhusu Paul. Anasema ya kwamba tunaweza kuwa na hivyo vipawa vyote ambavyo vimenenwa katika kitabu cha 1 Corinthians 12. Ukuwe na vipawa vyote na uvitumie kwa ile njia inayofaa. Yes. It says, desire all the gifts. Lakini anamalizia kwa kusema ya kwamba as you desire the gifts, you need to have this most excellent thing, that is love. Because we can desire the gifts of the Holy Spirit, but with a ill motive. Kwa sababu nataka kuonekana, mimi ndio nafanya kazi, mimi ndio naponya wagonjwa, mimi ndio najua kuongea na tongues sana, mimi ndio najua mambo yanayokuja kutendeka, na kama siko kanisani, hakuna mtu mwingine anayeweza kuprophesy ama kuona yale mambo yenye yanakuja mbele. So I can desire the gifts of the Holy Spirit for that purpose. Lakini anasema ya kwamba if we can desire the gifts of the Holy Spirit and have this more excellent thing that he's talking about, we'll do better in the church. Kwa sababu the gifts of the Holy Spirit are for the edification of the body of Christ. Ndio sababu mi husema ya kwamba, na Biblia inasema ya kwamba mimi si wangu na wewe si wako. We are of Christ and Christ is of God. Kwa hivyo sisi wote, everything that we desire to do na kila kitu ambacho tunapewa kufanya, it is supposed to be geared towards building the body of Christ to perfection. Praise the name of the Lord. Kinafaa kuwa cha kujenga mwili wa Kristo. Na kama tutakuwa na vipawa na tujenge mwili wa Kristo, hatuwezi epuka kitu kinachoitwa upendo. Na Biblia inasema ya kwamba upendo huu ni upendo ambao haujivuni, au yani haujitakii makuu. Yaani si nifanye kitu nijulikane mimi ndio nimefanya. Watu waniseme, watu wanisifu, waseme ya kwamba ni fulani tu ndiye anaweza fanya kile ambacho kama hayuko haiwezekani. Kama si yeye anaweza kuwa anafanya hilo jambo, sisi hatungeweza kufanya. We are supposed to do it for the praise and the glory of God. Hallelujah. That's why we are gifted differently. Tunapewa vipawa tofauti na Mungu ili tutumike katika ufalme wake na ili tujenge mwili wa Kristo. Na upendo ndio utatusababisha tufanye watu wasimame katika kanisa. Ni upendo peke yake utafanya watu wasimame na wasonge mbele na wasichoke. Kwa sababu kama unampenda mwenzako, ukipata ako na shida, utamsaidia. Ukiona analemewa na safari, instead of speaking and mouthing about them, you will go and encourage them. Ukiona dada fulani ama ndugu fulani aingii kanisani, hautaanza kusema huyu alianguka kitambo na nilijua ataanguka. You will go for them. Upendo unaofanya mtu ainue mwingine, amwambie na tuendelee na hii safari, kwa sababu this journey is not a one man guitar. It is a journey of cooperation. Ni lazima tutembee sisi wote pamoja, kwa sababu hata Yesu, kama ingewezekana mtu atembee peke yake, hata Yesu angetembea peke yake, angetafuta mitume. But why was he looking for the apostles? Kwa nini alienda kutafuta mitume? Ni kutuonyesha ya kwamba hata yeye akiwa Mungu hangeweza kufanya hiyo kazi peke yake. He needed a man. He needed someone to stand with them, with him.
He needed someone to walk with. Alihitaji mtu hata kama atapanda mlimani na yeye aende kulala, yeye ataenda kuomba akijua kuna mtu mwenye nimekuja na yeye. Praise the name of the Lord. Na ndio Biblia inasema ya kwamba encourage one another as long as it is called this day. Kila siku ukiamka, look for somebody to encourage, ili tuendelee na tumalize hii safari. And this encouragement will only come from love. Biblia inasema ya kwamba vitu vingine vyote vitaisha. Kama there is prophecy, the Bible says it will cease. If there is knowledge, it will pass away. And all these other things that we are talking about, the tongues will be stilled. Yani vipawa, yani tongues zote, hizo ndimi zote ambazo unaongea nazo, unasikia unawaka moto, hizo ndimi zote zitapotea. Lakini wakati zitapotea, what will make somebody to stand? Ni nini itafanya mtu asimame? Ni upendo. And this love is the agape love. Ndio upendo ambao unabaki peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasema ya kwamba tumeitwa kupenda nani? Mungu. Lakini Mungu anasema nini? Huwezi nipenda kama upendi huyo mtu mwenye ako karibu na wewe. Hallelujah. Kama upendi jirani yako. Kama hata unaweza keti na mtu kanisani. Hallelujah. Na hujui ni nani ameketi next to you. Umeketi na mtu kanisani lakini hata hujamwangalia, you don't know who is seated next to you. And you are in the church. That is supposed to be the first thing. Mtu akikuja kwa kanisa na aketi karibu na wewe, the first thing ni kumsalimia na umjulie hali. Umuulize uko aje, kwa sababu mtu anaweza kuwa amekuja kanisani amechoka. Yaani hata moyo wake umeumia. But mtu akifika kanisani, you embrace them, they will feel loved. Na kesho watarudi. Hallelujah. Why do we lose people in the church? Kwa nini watu tunapoteza watu kanisani? Mtu ametoka huko nje akisikia, wacha niende kanisani kwa sababu ndipo mahali kuna upendo. Na amekuja kanisani na ameketi. The only thing we tell them, you come and greet us and tell us your name. Tukimalizana na greeting us and telling us your name, kama umeokoka, kama hujaokoka, tukimaliza service hakuna mtu mwenye atamwendea amsalimie. Amwambie nimefurahia kukuona na karibu sana, hata amjue zaidi, hata amkaribishe. Do we do that? Tunafanyanga hivyo? That is what is going to build the church, the body of Christ. Na ndio sababu watu wengi wanakuja, tunawatafuta kesho hatuwaoni. Kwa sababu huyo mtu tu alikuwa anataka apate mtu wa kumkumbatia tu vizuri na amwambie ninakupenda. Hallelujah. Love can move mountains. Upendo unasongesha milima and can break even the hardest rock. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu hii chapter ina insist love. Love is the more excellent way. If I do this and this and I do not have love, everything else is going to cease, but love will never fail. Upendo hauwezi ukapoteza. It can never fail. Mahali popote ambapo kuna upendo, hautawahi pata watu wanagongana. Hata wakigongana wanagongana ile ya kawaida, lakini upendo unafanya nini? Unawarudisha pamoja. Kwa hivyo, we need to have the God kind of life that lays the lives of somebody for somebody else. Na Biblia inasema katika kitabu cha First John chapter 3, na nitasoma verse 1. First John chapter 3 verse 1. Niyo inasema ya kwamba behold what manner of love that the Father has lavished on us, that we should be called the sons of God. And that is what we are. The reason the world does not know us is that it did not know him. Nitasoma verse 16. Na verse 16 inasema, this is how we know that we love, that's what love is. Jesus Christ laid down his life for us, and we ought to lay down our lives for our brothers and sisters. Hallelujah.
Verse 1 imesema ya kwamba angalia ni upendo ulio mkuu namna gani wa Yesu kutuita wanawake. Na Biblia inasema ya kwamba ndio maana dunia haituelewi. Haleluya. Kweli dunia haituelewi? Ni kweli dunia haituelewi? Kwa hivyo kama dunia inatuelewa, inamaanisha there is something that is lacking in us. If we fit in the world, kwa sababu Yesu anasema ya kwamba dunia haitatuelewa kwa sababu yeye mwenyewe haikumuelewa. What they expected, angefika mahali and they expect him to behave in a certain way, and then he behaves in a way that they don't understand. Kama Biblia inasema ya kwamba kuna wakati walikuwa wanamletea maswali, wanaleta mwanamke msherati, wanamuuliza direct question, wanamwambia sheria ya Musa inasema ya kwamba anafaa kupigwa na mawe afe, lakini ajibu anafanya nini? They expect him kuamka awaambie, hebu chukueni mawe sasa muanze kumpiga. But what does he do? Anainama chini, anaanza kuandika, anaandika, anaandika. Akiandika moja, mtu anakimbia. Akiendelea na kuandika ingine, mwingine anajitoa. Akiendelea na kuandika ingine, mwingine anafanya nini? Anajitoa. Na nilikuwa najiuliza, hii ni nini Yesu alikuwa anaandika? Na Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanaondoka kutoka yule mkubwa. Na saa hii sisi tukiondoka kanisani, pastor akiondoka kanisani leo, kuje kanisani upate pastor hayuko. Ukuje kesho upate Mr. James hayuko. Ukuje kesho kutwa upate praise and worship team hawako. Utaendelea na kukuja kanisani? Utaendelea na kukuja kanisani? Sinauliza nyinyi. Can we talk? Utaendelea na kukuja kanisani? Utatoka. Utasema kwani hiyo kanisa iko na nini yenye watu wote wanaondoka? So Biblia inasema walianza kuondoka kutoka yule mkubwa hadi yule mdogo. Hata wale wenye waliachwa wakashindwa, haya, kama viongozi wetu wameondoka, ni sisi tunabaki tukifanya nini? So I was asking myself, what was Jesus writing? Alikuwa anaandika nini hapo chini? Kwa sababu alinama na hakuinuka. Lakini at some point alijua watu wameenda. Akaandika, Moses gave you the 10 Commandments. Kwa sababu alileta sheria ya Musa. Akaandika the 10 Commandments. Akaanza na ya kwanza, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength. Mfarisayo akajiangalia, akajiuliza, kweli mimi nampenda Mungu? Akaondoka, akajiondoa. Akaandika ya pili, worship no other god but me, make no image. Mwingine akajiangalia akasema, we, nimeabudu vitu mingi kuliko zisizokuwa Mungu. Akajiondoa. Akaendelea akaandika, akaandika, remember the Sabbath day to keep it holy. Mwingine akajiangalia akasema, mimi do I keep the Sabbath day holy? Akajiondoa. Akakuja sasa, do not commit murder. Mwingine akasema, na niliua. Akajiondoa. Do not commit adultery. Mpaka wakati alikuwa anafika mwisho, mpaka wakati alikuwa anafika mwisho, imagine kulikuwa kumebaki wale watu wadogo. Ikimaanisha nini? Wale wakubwa wenye walikuwa wanasoma hizo sheria na kuzifundisha walikuwa na dhambi, walikuwa wanafanya zile dhambi zenye zinahusiana na the first commandments. That is why walitoka mapema. Hallelujah. Na akaamka akaangalia mwanamke kwa sababu walibaki wawili. Akamwambia, akamuuliza, kuna mmoja amekuhukumu? Akamwambia, hapana Bwana, hakuna mwenye amenihukumu. Na akamwambia, hata mimi sitakuhukumu. Utoke na usitende dhambi tena. Hallelujah. Nini? Love. Love. Akamwambia, kwa sababu hata mimi nimekuja kwa sababu yako. Na wale wengine wote wamejiangalia kwa kioo ya sheria ya Musa, na hakuna mtu mwenye ameshika mawe akakugonga.
Hata mimi kwa sababu nilikuja kwa ajili ya dhambi zako na ninakupenda, ningetaka uondoke na usiende kutenda dhambi tena. That is the love that Jesus had. Kwa sababu angetufungua mdomo na awaambie kitu ingine kuliko vile alifanya hiyo saa, wangeshika mawe na wafanye nini? Wamgonge yeye, wamrushie mawe yeye pamoja na mwanamke. Lakini kwa sababu alikuwa na that wisdom, aliwaambia mwenye hana dhambi ampige jiwe la kwanza. Hakuna mtu kwanza alishika jiwe. Na wakakaa chini wakamwangalia, wakasimama wakamwangalia how he is reacting. Na wakati aliandika, akaandika, akaandika, akaamka, akapata hakuna mtu mwenye yako. So they saw themselves in the mirror of the law. Na Biblia inasema the law is holy, na akasema ya kwamba hakukuja kuabolish the law. Lakini anasema ya kwamba if you follow the law but you sin against one, ukivunja tu sheria moja, umevunja zote. That's why we cannot follow the law. We have to follow the rule of love. Ile kitu yenye inatakana tufuate ni sheria ya nini? Ya upendo. Anasema ya kwamba alitoa maisha yake kwa ajili yetu, na Biblia imetuambia ya kwamba mstari wa 16 ametuita tutoe maisha yetu kwa ajili ya wenzetu. So we are not called to give up our life because of God. Hatutoi maisha yetu kwa sababu ya Mungu, kwa sababu Mungu ametuambia tuwe kielelezo kwa wale tulio nao hapa duniani. Unless we show our love to humanity, we cannot say we love God. Hakuna ile njia yenye tutapenda Mungu na hatuonyeshi huo upendo kwa wale wenye tunakaa nao, because we are created in the image and the likeness of God. So what is love? Love is not that affection that people call affection. Love is action. Love ni matendo. Mtu aliulizwa a divine mercy, what is mercy? Akasema mercy is love in action. Mercy is love in action. Na ndio sababu wakati wowote Yesu alipokuta mgonjwa, Biblia inasema ya kwamba he had compassion, and that compassion is mercy. And that mercy comes from what? Love. Hiyo mercy ndio inamfanya I extend that love that he has for humanity. Wakati sisi tunakutana na mtu akiwa na shida, what do you do? Do we pity them and leave them? Kuna pity, unamhurumia, lakini uko na njia yenye unaweza msaidia, lakini huwezi msaidia. Like, wacha hata tusionge, unajua sana sana tukiongea kuhusu kusaidiana tunaonanga mfuko. Hiyo ndio kitu yenye nakujanga kwa akili. Lakini nataka kuuliza nini? Ushaiona mtu amelemewa na dhambi na ukamhurumia? You see somebody struggling with sin na anajaribu kutoka. Anaenda, yani mtu anakunywa, like for example, wacha niseme kitu yenye inaleta sana sana addiction, like pombe. Anakunywa pombe. Anakuja anasema ya kwamba nimeamua kuacha pombe na sitaikunywa tena. And they struggle for a month. Then uende ukutane na huyo mtu amekunywa tena, amelewa mpaka penye yako hata hajielewi. What do you do? Unasema ya kwamba huyo hawezi acha. Unamwacha. What do we do? Unajua, when we preach about love, watu wanaanzanga kuangalia kwa mfuko. Anajiuliza, mimi nimesaidia watu wangapi na pesa? Nimenunulia nguo watu wangapi? Nimenunulia kiatu watu wangapi? But Jesus was not buying things for people. He was showing them mercy by helping them to come out of whatever, yani kitu ambacho wameshindwa na kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yani we can have mercy on people, kuwasaidia waache dhambi, not necessarily to give them money and material things. Let us not base the love of God in money and material things. Wakati tunaona watu wana struggle na mambo, huyo mtu si kazi amekosa, lakini anafanya kazi na pesa yake haimsaidii. Utamsaidia na pesa?
Anahitaji pesa? Si pesa anahitaji. That person needs mercy. Anahitaji kuhurumiwa. Na kuhurumiwa, ukimhurumia utamfanyia nini? Have you ever fasted for somebody? Ukasema ya kwamba huyu simuachi mpaka aokoke. Ni nani ameshawahi kuwa na huo mzigo ndani ya moyo wake? Akasema ya kwamba nimeona fulani anafaa kuwa heaven candidate. Kwa sababu watu wote wameitwa wakuwe candidates wa mbinguni. Hell was meant for devil na wale angels ambao walianguka nao. Lakini watu wote ambao wako dunia hii wanafaa kuokoka na kuenda mbinguni. Lakini sisi tukiwaangalia wakiwa katika dhambi, what do we say? Do we mind our business? Huh? Biblia inasema make it your business to live a quiet life and mind your own business. So unajicomfort na hiyo word. By the way, kuna neno linasema hivyo, isn't it? Lakini saa ile umeangalia mtu na unaona huyu mtu anaweza okoka, kwa sababu hakuna mtu mwenye hawezi okoka. Yule mtu mwenye hawezi okoka ni shetani peke yake. Hallelujah. How do we lay down our lives for men? How do we lay down our lives for people? Yesu alipatia watu nini? Yesu alipatia watu upendo, sio pesa. Mahali pamoja peke yake ambapo tunaona Yesu akipeana pesa ni tax. Na hakushika pesa akapeana. Aliwaambia enda fish, go and remove that penny and give to them. Kwa hivyo hakushika pesa akapatia mtu. But people are following him because of what? Because of love. Na kwa sababu ya yale mambo ambayo alikuwa anawafanyia. Kwa hivyo kwa nini Paul anasema desire the best gifts of the Holy Spirit, but let me show you a more excellent way. As you desire the gifts of the Holy Spirit, you are supposed to desire them for love of humanity. You desire the gifts for love of humanity. Kama na desire ku prophesy, what am I prophesying for? Nitapata the gift of prophecy alafu kesho niweke ofisi pale. Nianze kuambia watu kuja nikuonee. Nianze kuambia watu tuma pesa kwa hii namba, niko katika mlima fulani, ninakuombea. Na ukituma pesa fulani nitakuonea mambo yako na yatakuwa sawa. Is that why we desire the gifts of the Holy Spirit? Will I desire the gift of the Holy Spirit that when I heal man, ataenda aninunulie gari aniletee? Is that the motive behind the desire of the gift of the Holy Spirit? Hallelujah. Nita desire kuongea in tongues. Hili nikiitwa hapa mbele nikiomba ni outshine everybody. Kwa sababu sasa the gift of praying in tongues, hallelujah, it has been abused. Na nataka kusema ukweli, the praying in tongues has been abused. Imetumiwa vibaya sana. Kwa maana siku hizi kuomba na tongues ni kama mashindano. Eh? I want to speak in Aramaic tongues na niongee kwa sauti watu wanisikie ya kwamba mimi ndio najua kuongea in tongues. Huyu Paul anasema ya kwamba I speak in tongues more than you all. Lakini hizo tongues zake anasema ya kwamba when I come into a congregation and I speak 1,000 words in tongues and people do not understand, I am not benefiting anybody. Sifaidi mtu yeyote. Lakini nikikuja katika congregation, I am just supposed to speak the message of the Lord in the language that people can understand. Bwana Yesu asifiwe. I'm not negating the fact that we are supposed to speak in tongues. The tongues are there. And people are filled with the Holy Spirit to speak in tongues. And the Bible says when we pray in tongues, we build ourselves in the very holy faith. But when we are building ourselves, what other motive do we have in speaking in tongues? Ni sababu ingine gani inakufanya uongee in tongues? Do you have any ill motive in it? Do you have a show off? Unaongea kwa tongues kwa nini? Are you building yourself? And then when you are building yourself by speaking in tongues, the results will be eminent. Zitaonekana. Wakati Paul anasema ya kwamba niliongea in tongues more than all of you, na ninaweza ongea in tongues more than all of you, results zake zilionekana vizuri. Kwa sababu hata Alikuwa anaombea vitambaa zinaenda zinaponya wagonjwa without any relationship. Lakini siku hizi what do people do? Mtu akipata gift of healing ni kitega uchumi kwake. Ni kitega uchumi. Huwezi ombea mtu akiwa mbali. We'll tell them, call me and come to me. And there is always a inaitwa consultation fee. I have never seen that in the church before. In our generation, there is consultation fee to see the pastor. Unaenda unalipa consultation fee ya mapesa mingi. Alafu unaenda unaambiwa sasa, nikikuombea upate kile unataka. This and this is what you are going to give to me. That man has been given the gifts of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu Mungu amem-entrust the gifts of the Holy Spirit. Lakini how are they using the gifts of the Holy Spirit? Is their love? Jesus laid his life. Na akasema ya kwamba wakati mwingine ya kwamba foxes have places to sleep, but the Son of Man has no place to lay his head. Eh? Sahii mtu akipata kipawa ni kama staying kwa nyumba kandogo, sasa imekuwa ni kama you are cast. You cannot have that big gift of the Holy Spirit and stay in a small house. You cannot drive a Probox with the big gift of the Holy Spirit. Hallelujah. Kwa sababu ni nini? Ni kitenga uchumi. Unataka uite watu wenye. Yes, let those things come to you as a result of it's a result of God's reward. Mungu akureward mwenyewe. Wacha Mungu akureward mwenyewe. Aseme ya kwamba huyu mwana wangu amefanya kazi mzuri. Lakini si ati tufanye kazi, yani unaitisha watu pesa fulani kwa kitu fulani. That is not love. That is not love. And all the gifts of the Holy Spirit are supposed to be used based on the love of God. Biblia inasema lay down your life. You lay down your life for? Is it for God? Is it for God? Hatusomi Biblia pamoja. Naongeanga na watu wenye wanaongea. Imesema you lay down your life for God. Imesema you lay down your life for who? For your brother. For your brother. Yaani mtu anasema ya kwamba kwa sababu mimi nimelipia gharama nikapata hiki kipawa, ni lazima hiki kipawa kinitajirishe. Yes. A man's gifts, Biblia inasema makes them great and makes them to sit with kings. But it will only make you to sit with the kings wakati umeitumia kwa upendo. Mitume walikuwa maskini na kila mtu alikuwa anaona wakiwa maskini. Na wakati walianza kuombea watu hawakuitisha pesa. Walianza tu kufanya miujiza. Na Biblia inasema watu wakaanza kuuza mali zao. They started selling on their own. Wanauza vitu zao, wanawaletea mali kwa miguu yao. So they were the ones who were distributing. And because of the love that they had for God, hata wao wakafika mahali wakasema, we are no more going to sit back and distribute things. Lazima tuchague watu ambao wamejazwa na Roho waendelee na kufanya nini? Na kudistribute all those things. Kwa sababu ya nini? Ya upendo. That is love. They laid down their lives. Hawakuwa wanataka kushikashika hizo pesa. Hawakuwa wanataka kushikashika hizo vitu zenye zinaletwa na watu kanisani. Wakasema ya kwamba we will give ourselves to studying the word and teaching it. Na wakapeana maisha yao kwa hiyo kazi. Kazi yao ilikuwa kusoma maandiko na kuyafundisha. Lakini they never lacked, they never wanted. And they went to heaven because they loved. They loved God, they loved humanity. Na hakuna mtu mwenye alikufa kifo cha kawaida. All of them were murdered because of the gospel. Where is the love of God in our generation? Upendo wa Mungu uko wapi katika kanisa letu la siku ya leo? Do we lay down our lives for our brothers? Unaangalia ndugu yangu, hata your own brother, your father's son, your mother's son, your own brother, blood brother. Unaona anaendelea na kuhangaika, anateseka.
There is something they are struggling with. Lakini unasema, bora mimi nimeokoka. Ni watu wangapi tutawafikisha mbinguni? Ni watu wangapi tutawaleta katika ufalme wa Mungu? Ni watu wangapi utampenda mpaka useme huyu ni lazima aokoke ama aokoke? There is no other way. Lazima aokoke ama afanye nini? Aokoke. Until the church will reach to that point. Mpaka wakati tutafika pale mahali tuseme nitasimama na mtu fulani ama na watu fulani na ni lazima aokoke ama aokoke, simwachi. Lazima aokoke. Hallelujah. I've been praying for somebody who is addicted. Anakunywa pombe mpaka analazwa hospitali, anaambiwa enda uachane na hiyo pombe. Namuombea. Anakaa miezi 6. Nasema hallelujah, ameachana nayo. Kidogo napigiwa simu naambiwa amekunywa mpaka amerudi tena hospitali. Nasema siachi, nitamuombea. And I thank God because something is happening. Mtu mwenye alikuwa anakunywa kila siku, every night hawezi lala bila kukunywa. Hata akilazwa hospitali aambiwe sasa wachana nayo kwa sababu ikifika hapo ni kukufa utakufa, anarudi tena kwa pombe. And they can stay for 6 months. Isn't that something to thank God for? Hata akirudi tena nasema lazima huyu aache pombe na ataacha. Bwana Yesu asifiwe. So kanisa inatakana tufike mahali ambapo utasimama na fikisha mtu mbinguni tafadhali. Don't go to heaven alone. Kwa sababu kuna watu wengi wanataka wafikishwe na wewe mbinguni. Na kuna watu wengi ambao their destinies, we are living carelessly. We are living carelessly kwa sababu tuliambiwa ya kwamba salvation is personal. Yes, it is personal. And we work out our salvation with fear and trembling because the Spirit of God who works in us is a consuming fire. That is what the Bible says. Lakini because salvation is personal, tunaambiwa ya kwamba tuwaendee tuwalete pia. Kaa na wokovu wako, but let even your salvation affect somebody. Let it bring somebody to God. Let it be attractive. Wacha wokovu wako ukuwe attractive. Unajua kuna watu wameokoka and then the salvation is not attractive. Hakuna mtu mwenye anaweza simama na aseme, I wish ningekuwa kama fulani na ningeishi maisha ya fulani. Hallelujah. That is where we are supposed to be right now. That is where we are supposed to be right now. Kama umeokoka hata miaka 2 ama 3, there is supposed to be a sweet aroma that is coming from your life. Because the Bible says we are an aroma for those who are perishing and for those who are getting saved. You're supposed to be an aroma wherever you are. You're not supposed just to be aroma in the church. Kwa sababu if you are an aroma just in the church, watu wengine watadharau wokovu because of the life we are living. And those are the people that we are supposed to love until they come to God through us. Yesu alitupenda na akatuombea hata sisi wenye hatukuwa tunajulikana. Akasema ya kwamba nitawaombea si hawa peke yao, lakini nawaombea wale wote ambao watapeana maisha yao kwako Mungu. Na wakati alikuwa anamalizia anaambia Mungu ya kwamba wale ambao ulinipatia hakuna yeyote ambaye nilimpoteza. Kwa nini hakuwapoteza? Kwa sababu ya upendo. That Jesus will rebuke Peter, amwambie get behind me Satan. And then akimaliza kutoka msalabani, the first person alienda kutafuta ni nani? Ni Peter. Akamwambia ya kwamba kuna kazi ambayo tulikuwa tunafanya, lazima tuendelee. Hallelujah. That is love. Huyu Yesu ambaye hakukondemn hata Judas. Unajua kama Judas angerepent angesamehewa. Angesamehewa na angefika mbinguni. But he hanged himself because of condemnation. Alikuwa accomplish the word of God. Lakini mwisho akajinyonga peke yake. So when if he could have repented, kama Yesu angefufuka kama bado Judas ako, na Judas akuje amwambie nimetubu, angesamehewa.
That is love. That is love. And that is the love that we are supposed to have. How many times do we forgive our brothers? How many times have we borne the people's burdens? Unakuja kuomba. Unajua saa ingine naona watu wanakosa kuomba kwa sababu hawana mahitaji. Mahitaji yakiisha, tunaacha kuomba. When did you ever fast one day? Ukasema nina fast. Si kwa sababu ninaenda kuambia Mungu niko na mahitaji fulani. Lakini nina fast, Mungu aniambie chenye ninaombea ama mwenye nitaombea. That is love. Na Yesu asifiwe. Unaweza kuwa una pesa ya kupatia mtu na unaona ako na shida. Na hiyo shida, kuna shida zingine hata ukipatia mtu pesa hautamsaidia. There are problems that can only be solved on our knees. Kuna shida zingine za watu ambazo tunaweza tatua tu kwa magoti. We can have money. Na tuseme tunataka kununua. So, for example, tuseme everybody here is a millionaire. Na tunataka kununua nyumba tujenge kanisa. Na tununue nyumba tujenge kanisa. Lakini hiyo pesa itaenda kutafuta watu huko nje iwalete kanisani? Itawaleta? We'll have a big church but empty. Tutakuwa na kanisa kubwa sana, a glorious sanctuary, but the sanctuary will be empty. Tutakuwa tunakutana tunajaza row ya kwanza, row ya pili. Kwa sababu si ni sisi, and we are the members of the church. So what will fill the church? Ni nini itajaza kanisa? It is love. Love will fill the church. It is love that has drawn us to Christ even if we have not seen him. And it is love that will draw men to God. Na huo upendo unaonekana kupitia kwa nani? Kwetu. It is not Jesus, because Jesus is no longer in the world. Yesu hayuko duniani tena. So we are the ones who are supposed to continue the work of Christ with love. Hallelujah. And where is that love? Nauliza, upendo kanisani uko wapi? Because it is not there. I was watching a video clip na hata niliituma kwa family, Apostolic Pathway family. It was a Muslim ambaye alikuwa anasema yeye aliokokea msikitini baada ya kuongeleshwa na Mungu mara nyingi na ameingia kanisani. Lakini kile chenye kinamshangaza ni kwamba kama kuna mahali hakuna upendo ni kanisani. Ni kanisani ndio hakuna upendo, where people are supposed to be loving like Jesus. But ni kanisani ndio utapata watu wanachukiana. Ndio utapata watu wanatoana nguo. Like kutoana nguo mpaka unasikiza mtu akiongea mwingine unashindwa na wokovu uko wapi. Akasema ya kwamba in their religion wanaambiwa ya kwamba ukifanya kazi yako ya kawaida, kama ni hiyo kazi ya kampuni unafanya, kama ni biashara, fanya hiyo kazi like you're going to live forever. Hautakufa. Ile kazi yenye unafanya yako peke yako, ifanye kama utaishi duniani milele, you are not going to die. But when it comes to God, serve God like there is no tomorrow. Sijui kama umenielewa. Serve God like it is only today. Kesho hautakuwa tena. That is what he means. Na akasema ya kwamba anashangaa ya kwamba kanisa limekosa taste, ya kwamba sisi tunahubiria watu the gospel of prosperity, come to Jesus, tutalipiwa deni, utatajirika, utapata nyumba, utapata gari. Lakini wao wanahubiria mtu ya kwamba kama unampenda Yesu ujitolee, kwa sababu unajua ukikuja kwa Yesu utauawa. That is the gospel they are preaching. Unajua ukikuja kwa Yesu utakosa chakula. I Atakosa chakula kwa nini? That is why there are some analogies like as poor as a church mice. Kwa sababu kama mtu ataambiwa ukikuja kwa Yesu utakosa chakula, anakosa chakula kwa nini? Na watu wako. Because the church is not concerned about one another. It is not there. It is not there in us. And I was thinking, kama tuki understand this love of God the way we are supposed to understand it, hatungekuwa na shida kanisani. Hatungekuwa na shida kanisani. Akimalizia akasema ya kwamba, and that made me to cry. Akasema ya kwamba kuna wakati walifungiwa kwa nyumba watu wa 7 na wakaambiwa kana Yesu, ukitaka kutoka hapo ukane Yesu ama tutakuua. Na anasema ya kwamba nowadays wanauliwa vizuri kwa sababu unaweza pigwa risasi ukufe. But ule wakati wenye aliokoka alijua hawauawi kwa kupigwa risasi. They torment you so that you can deny Jesus. So atakuja leo wakukate mkono wakuache. Kesho wakukate ingine wakuache. Hiyo siku ingine wakukate kiungo kingine. You are dying slowly. And every day they cut one piece of you. So akasema wakawa watu 7 kwa hiyo nyumba na wakaambiwa mkane Yesu. Na yeye ndiye alikuwa pastor. Sasa aliokoka akakuwa pastor, akahubiria wengine wakakuja kwa Yesu. Wakafungiwa kwa nyumba wakaambiwa you die if you are, kama hutakana Yesu. Na wakasema hatukani Yesu. So wakasema tutaua a person a day up to 7 days. Na wakamwambia kwa sababu wewe ni mchungaji, wacha sisi tukufe kwanza, wewe utakufa wa mwisho. So wanakuja siku ya kwanza, wanaua mtu, wanawacha maiti hapo, wanaenda. Wanakuja kesho wanapata wengine, wanawauliza, are you denying Jesus? Wanasema hapana, wanaua mwingine, wanaenda. Up to the sixth person. Wakaua hao watu wote mpaka mtu wa mwisho, kama pastor anaangalia. And they died because of what? Because of the Jesus that we are playing with. Ya kwamba we can worship Jesus bila mtu kutuuliza. And we are not taking, and we are not, we are taking it, we are not taking it seriously. Yaani tunaona kama ni mchezo. Kuna watu, wacha vile sisi tunashinda tukisema nimelipia gharama. Kuna watu wanalipia wokovu gharama jameni. Laiti tungejua ya kwamba wokovu unalipiwa gharama. Sisi gharama yetu ni kukuja kanisani saa 3, saa 4. Halafu tunasema tunalipia wokovu gharama. Hiyo ni gharama gani tunalipa? Kama mtu anaweza simama anasema niue, I am not going to deny Jesus. Na huyo ni mtu mwenye ametoka kwa religion nyingine. What about us Christians? Where are we? Where is the love of God? Tunasema tunampenda Mungu. Hata Mungu mwenyewe hatumpendi. Kila wakati tukikuja kanisa ni sacrifice. We sacrifice to come to church. But we don't sacrifice to go for jobs. We don't sacrifice to go and meet our friends. We don't sacrifice to spend time with people. But when we are coming to spend time with God, it's a sacrifice. Ni kama tunajisukuma, tunalazimishwa. Where is love? Biblia inasema love is the most excellent way that we Christians are supposed to have. Hiyo ndio njia peke yake. Upendo ndio utatufikisha mbinguni. Upendo peke yake ndio utatufikisha mbinguni. Kwa sababu Biblia inasema hata when he was talking about the fruits of the Holy Spirit, anaanza the fruit of the Holy Spirit is love. The first one. Hizo zingine zinafuata zikifuata. Ukiendelea na kusoma hiyo Corinthians inasema there remains these three. Hope, love and faith. But the greatest of them is love. So love, the most excellent way. Love that will make a Christian go to heaven. Love that will bring people to us. Love that will fill all these seats. Ya kwamba ukikuja hapa kanisani utashindwa hata wewe ukae wapi. Tufike mahali kama hatujawahi pata Mahali pa kujenga kanisa, sisi wenye si ni members tukuje tusimame, kwa sababu kuna watu ambao wamekuja. Because of what? Love. And it will take us to lay down our lives for people. It will take us to lay down our lives for people. Wacha kufikiria mfuko wako. The kingdom of God is not supported. It is not supported. It has its own support. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia Waisraeli, wakati niliwatoa katika nchi ya Wamisri na mlitembea katika wilderness na viatu zenu hazikuisha na sikuhitaji dhabihu kutoka kwenu. Hakuna siku yenye Mungu atasikia njaa anasema hakuja atuambie ninasikia njaa. He has his own ways. But what he has commanded us is to love one another and to lay down our lives because of our brethren. To lay down our lives because of our brethren. To lay down our lives because of our brethren, not because of God. Sijui kwa nini ninarudia. I don't know. Na sijui kwa nini I was not planning to speak about love. But God changed the message. Akaniambia ongea kuhusu upendo kwa kanisa. Because if we have to go to heaven, we have to come back to love. Lazima turudi katika upendo. Na tujue ya kwamba kanisa litakuzwa na upendo. Na tujue ya kwamba watu wataokoka tukiwapenda. Tujue ya kwamba we have to embrace people so that they can see the love of God. We have to go to them. We are not waiting them to come to us. Even if God will bring them, they can be brought to us by God na tuwafukuze kwa sababu hatuna nini? Hatuna upendo. So love, it is the most excellent way. The most excellent way. Ya kwamba nikikosewa sitaenda nikinung'unika. Nitasema ya kwamba Yesu alinipenda kabla sijampenda na nimemsamehe kwa sababu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Let us come back to love. Wacha turudi ndani ya upendo. And we will not struggle. Hatutang'ang'ana kuleta watu kanisani. Hatutang'ang'ana kuleta watu katika ufalme wa Mungu. Hatutang'ang'ana kusolve these problems ambazo tunaziita problem. There is no problem in the kingdom of God when there is love. So long as there is love, hakuna jambo lingine ambalo halijasuluhishwa katika ufalme wa Mungu. We have so many problems in the church kwa sababu tumekosa upendo. Tunasema tunapenda Mungu, but in the real sense we cannot love God. We cannot love God and have problems in the church. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi penda Mungu na tukue saa hii tunang'ang'ana ati tunapenda Mungu na tunapenda watu na tukue saa hii tunang'ang'ana eti tunataka kununua lunch na hatuna pesa. That love will bring that money. Bwana Yesu asifiwe. Upendo utaleta nini? Utaleta pesa. Love brings everything. Yani love avails everything that we need. Inaleta kila kitu ambacho tunataka. And that is loving God and loving humanity. And the Bible says we love by laying down our lives. Laying down our lives for people, not for God. Kwa sababu we are gods. So we are taking the position of Jesus on earth. That's why we are not in heaven. Hallelujah kanisa. Naomba tu turudi. Yaani Mungu atusaidie. Turudi kwa upendo wa Mungu. Turudi kwa upendo wa Mungu. Yes. Yes. Na ninarudia tena. Love is the most excellent way, the Bible says. And we cannot love God and not love humanity. We cannot love God and miss a mark. We cannot love God and preach to empty pews. We cannot love God and live in such a small church for 30 years.
Hatuwezi. Hatuwezi. Tunafaa kuwa mbali kanisa. And I felt it. Na ninaendelea na kusema tunafaa kuwa mbali. But we are still revolving around this mountain. Bado tunazunguka mahali hapa kwa sababu nilikuwa naimizika ya kwamba kuna hicho kitu tumekosa. That particular ingredient that is called love. Ndio imekosekana. So let us come back. Let us come back to the love of God. Let us come back to love humanity. Let us come back to love one another. Julia mtu hali. Kama huwezi mjulia hali, muombee. Piga magoti. Ombea mtu fulani. You know, somebody can be passing through fire. Fire and passing through fire alone. Alone. Ushaipitia kwa moto na uko peke yako. Unatafuta mtu hata akuambie, jipe moyo dada, ama jipe moyo my brother. Lakini hakuna mtu. You are just alone in the fire. You feel like you are walking. Unatembea juu ya makaa na unachomeka peke yako na hakuna mtu mwenye ako na neno lako. Hallelujah. Because the love has taken off from the church. Upendo umeondoka kutoka kwa kanisa. And we have to come back to that. We have to come back to that. Hallelujah kanisa. Hebu simama na uambie Mungu nataka tukurudi.